Mzee wangu.
Anko Musa.
Nimekuweka sana, sorry.
Tatizo wewe nao unalala sana ndugu yangu.
Unafikiri niko nimelala basi? Kuna mambo nilikuwa naweka sawa pale ndio maana nilikuwa niko ndani. Nilale saa hizi mwanangu?
Sasa mimi si nishazoea ile ratiba yako, ukija unaambia bwana huyu anaamkaga saa 4. Unajua zile.
Kuna muda tunaamka mapema, lakini sasa kutokana kuna mambo fulani tunaweka sawa. Huwezi tu kuamka na unatoka nje unaweza, unajua?
Inakuwa sio kweli.
Mimi siendi shule. Kwa hiyo nakuwa naamka naangalia ratiba zangu zinaendaje, niende wapi, niende wapi. Kwa hiyo ile mipango yangu mingi nimeoga nifanye nini? Ndio unakuta hiyo natoka ndani saa 4, saa 3.
Bwana anko, samahani bwana kwa usumbufu. Cha kwanza mimi samahani, umeona? Mimi nimekuja hapa nina shida. Umeona? Licha ya shida, ujue nimepiga windo akili yangu. Kama kijana kwa kweli, nimeona sio kweli. Yaani ujue hii swala la mtoto wa kiume kila siku unamfuata mwanaume mwenzio, unamlilia shida na nini, ujue haijakaa sawa iye.
Ya, ni kweli. Ni kweli. Kwa sababu unasema hivi, mtu bora akufundishe kuvua kuliko kukupa samaki.
Umeona
Kwa sababu alafu kiume sio nzuri kabisa. Unalemaa.
Amini.
Ya.
Sasa ndo maana nikasemaje, na kuona anko unatokaga, unarudi, unaenda kazini yani.
Ndio.
Unaona mtu una nyumba, una gari kama hivi, afu ukiangalia we kijana na mimi kijana mwenzio.
Ndio. Ndio. Na.
Basi kama hata kuna nafasi hivi, yani namaanisha connection fulani, uniconnect na mimi nipate mchongo, angalau na mimi nipate cha kujikimu, sio kila siku nakuja na kulilia shida hivi na kwa sio kweli ndugu yangu.
Aisee. Kiukweli kabisa maisha ni magumu sana bila kufanya kazi.
Ndio.
Lakini sasa nawaza kitu kimoja. Unajua hakuna watu wanaoharibu kazi kama ndugu, jamaa na marafiki. Hao ni watu ambao wanarudisha sana vitu nyuma, wanaharibu sana kazi hususan kwa sisi ambao tunajuana. Lakini pia kitu kingine nawaza,
Sasa anko, hivi mimi wewe nishai kukufelisha? Mimi nakujua wewe tangia unasoma, umeona mimi nimeyajua mahusiano yako mpaka kufika leo hii, mimi nishai kukuletea usnichi wowote?
hujawahi kunifelisha. Hujawahi kunifelisha, lakini sasa nawaza kitu kimoja. Yaani kazi gani ambayo unaweza ukafanya labda yani.
Sasa hapo kwenye kazi, mimi elimu mimi ndugu yako sina. Kwa hiyo tafutie tu kazi ya kawaida tu.
Kazi zipo nyingi ambazo hazihitaji hata elimu, lakini sasa nawaza kwa mfano ofisini kwetu pale, kweli unaweza kufanya kazi wewe?
Sasa kwa nini shindwe anko? Hebu elewa kitu kimoja Musa, mimi nina shida na kazi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Basi ngoja nijaribu kufanya kitu kimoja. Niwasiliane na watu ofisini pale, alafu kesho twenzetu, kwa sababu hata hivyo pale nafasi bado zipo. Pale nafasi hazijai pale.
Sasa mambo si ndo hayo ndugu yangu. Sasa nilikuwa shida tu na 10,000 kwa leo. Hilo tu. Alafu sasa hilo jambo usisahau.
Sawa, kesho hapa sina kuingizia kwenye simu.
Basi sawa.
Basi haina noma Jose.
Haina noma ndugu yangu.
Poa, kesho basi mimi nakustua.
Sawa, usisahau.
Poa.
Haya, mimi nitakusumbua kweli ujue.
Haina noma.
Haya.
Sawa.
Anko Musa wewe.
Nakucheki kwenye simu hapa sasa hivi.
Poa. Ndo washikaji.
Kubwa. Nimemleta kijana hapa. Huyu kijana bwana ni namfahamiana naye. Ameniambia kwamba anataka kazi, lakini badala ya kuzungumza naye mawili matatu anaweza akatusaidia. Sababu jinsi alivyoongea na alivyojielezea ni kijana jasiri, lakini pia namfahamu. Kwa hiyo kutokana na kumfahamu kwangu nimeona kwamba naweza nikamfanya akafanya kazi vizuri.
Kwa Musa, mimi nilikwambia nataka msaada.
Hapana.
Nimekwambia hapa kwangu nahitaji wafanyakazi.
Hapana mkuu.
Kwa nini umlete mtu kwangu?
Nimemleta kwako kwa sababu huyu kijana mara nyingi sana huwa ananifuata pale nyumbani na kunielekeza shida za kwao, mara akaniomba hiki, kaniomba kile, nikaona sio vizuri. Bora nimuunganishe tu moja kwa moja kuliko kumgea samaki, bora nimfundishe kuvua.
Na utawafundisha watu wangapi kuvua?
Mimi naona hii ni nafasi ya mwisho.
Yaani umesikia bosi? Yaani mimi nakuahidi, mimi nitafanya kazi. Yaani nafanya kazi kweli kweli kwa sababu nilivyomfuata anko, mimi waga namuomba omba vihela. Nikamwambia ni connect. Akaniambia bwana hizi kazi hazitumie elimu wala nini, na mimi mambo haya mimi nafanya.
Yaani mimi nafanya kama kazi tu za kutumia nguvu labda na akili kidogo, asa mimi nishinde kweli? Kwa mimi nimekuja hapa.
Unaweza kuchinja kuku?
Sasa mimi kwa siku nachinja kuku kama 10, 15. Umeona bwana, kwa sababu gani ujue? Mimi ilikuwa ikifika kipindi cha sikukuu mtaani pale, wamama nini wote wananiita, basi nachinja nyumba hii, nachinja nyumba hii, nachinja nyumba hii. Mbona anko mwenyewe ananijua huyu?
Sawa. Haina shida. Mimi nitakachokifanya, huyu tumpe kazi. Lakini kazi yake atakuwa ya kupaki.
Ah, atoki site sasa hivi.
Atakuwa anapaki. Viungo vinavyokuwa vimekatwa viko tayari, vinaingizwa kwenye saflet, yeye atakuwa anavipanga. Sawa?
Basi kama hivyo ni sawa kwa kuanzia. Akisha kuwa mzoefu sasa atakuwa anaenda site naye.
Yeah.
Mimi nashukuru sana anko. Anko wewe mtu mmoja muhimu sana sana.
Kuwa tu jasiri, yani muhimu ujasiri.
Ujasiri tu mimi nao.
Na sio ujasiri tu. Unajua hizi kazi kila mtu anaziongelea vile anavyoona yeye. Hali ngumu sasa hivi.
Ndio.
Hela hakuna.
Kweli.
Kwa hiyo pia kama kitakupendeza kipindi hiki cha tua yako unaweza ukatuambia.
Yani kwamba unaweza ukatuambia ukaanza kazi kipindi kingine, kwamba kwa sasa hivi kama uko vizuri.
Mimi naanza sasa hivi. Yaani umeelewa? Mimi sasa hivi yani naanza kazi fresh. Yaani hata sasa hivi mkisema bwana piga kazi, mimi napiga kazi. Kweli tena.
Ana tatizo.
Nafikiri bosi.
Mimi napenda watu wajasiri kama yeye.
Ni kweli.
Ukiwa mjasiri ni jambo jema sana.
Yani ipo hivyo. Yule sijui anaumwa yule.
Ah, yule achana naye. Yule achana naye.
Basi ndio hivyo ndugu zangu. Kwani kazi yenyewe na ndo mambo ya kuku eh?
Ah, viungo vya binadamu.
Eh?
Viungo vya binadamu.
Wewe utakuwa unakatakata.
We anko, mambo gani sasa mnakuwa mnafanya? Hii si hatari kabisa, unamuua mtu.
Sasa kelele hizo unampigia nani?
Ya mambo ya hatari bwana, mimi siwezi kufanya bosi. Kama mambo yenyewe ndo haya mimi siwezi kufanya. Kweli tena.
Unataka mambo gani?
Mimi nikafikiri kuchinja kuku labda mimi mambo ya
Ah, okay. Busy! Busy! Njoo mara moja.
Ya, mimi nipo chini ya miguu yako. Mimi naomba tu niondoke, kusema za kweli. Yaani alafu mimi sio mbea, yani kusema labda nitakuja niwaambie anko.
Utaondoka. Utaondoka. Njia mbinguni ni fupi sana.
Jamani, mtu anapanga lina damu. Jamani, tuoneane huruma.
Busy. Sasa huyu bwana amekuja kuomba kazi. Nimemkubalia kazi ipo na leo alitakiwa aanze kazi.
Yaani umesikia
Lakini na hataki kufanya kazi yetu. Na sheria yetu naijua, mtu akijua siri yetu machaguo ni mawili, afanye kazi ama apoteze maisha. Tuzungumze naye.
Yaani umesikia brother?
Zungumza nao kwanza.
Waelekeze. Musa, waambie mi familia. Anko, waambie mi familia bwana. Kondo anaenda kunikata.
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani. Nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda.